Ninakuja kusema kuhubiri. Mimi kwa jina langu naitwa Kenneth Wahinya Njau, ni mmoja wa wachungaji hapa chini ya mchungaji Martin, na nashukuru ya kwamba leo amenipa nafasi ya kuweza kuja kusimama mbele yenu na nikanene neno lake Mungu. Na kwa hivyo ninapohubiri, nahubiri nikiwa nimeokoka. Kristo ni Bwana katika maisha yangu na ninampenda na ninamfurahia. Nataka kabla sijaanza kuhubiri niseme hivi, tumeitwa katika wokovu mkuu, tumeitwa katika Mungu ambaye ametupenda, ametujali na akatuita kutoka kwa giza kubwa. Petro anasema akiandika, anasema ya kwamba nyinyi ambao mlikuwa mmepotea katika giza kubwa, mmekuja sasa katika nuru kuu. Na kwa hivyo Mungu alitutoa katika giza kubwa na akatuingiza katika nuru yake kubwa, na kwa hivyo tunatembea katika nuru, mwanga wake Mungu akitumulikia njia. Na tumekuwa tukisikia kwamba neno lako ni mwanga wa mguu ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Ni neno ambalo nimekuwa nimepita katika mafundisho yetu yaliyopita ya kwamba neno la Mungu ndio mwanga wetu na ndio inatumulikia njia. Lakini kile ambacho tunafaiwa tukumbuke kila siku na kila wakati wa maisha yako na kila unapokaa chini na kila unapoamuka ni kwamba ulipoamua kuingia katika wokovu ama ulipoamua kuingia katika Kristo, naye shetani alitangaza vita kinyume yako. Na shetani hajali umeenda ubali gani, yeye anaona siku moja utarudi kwake. Ni kazi yako kusimama kila siku mwambie, kwako nilitoka na nikabeba mizigo yote, hakuna kitu niliacha, kwa hivyo kwako hautaniona. Haleluya. Hiyo ni jukumu lako, si jukumu la Mungu kukumbusha shetani amwambie huyu alio. Hapana, wewe ni jukumu lako ukae, kwa sababu shetani tunaongeaga kuhusu fisi ambayo alifuata mtu akidhania, unaona, unajua ukitembea namna hii mtu anadhaniaga hii mkono inaweza anguka. Fisi sasa hufuata hii mkono mpaka pale itaangukia, achukue mkono akidhania mkono ni nyama. So alifuata mtu mpaka akaingia kwa mtu nyumbani katika mtego, kwa sababu anaamini hii mkono hii nyama ina swing namna hii itakuja kuanguka. Shetani ni hivyo, atakuwekea mitego mahali pote, atakutega na njia zote, atajaribu kwa njia zote. Lako ni kusimama titi na umwambie, mimi kwako nilitoka, nisahau na sahau jina langu. Halo. Unajua ile unaambianga mtu sahau na hata jina langu ufanye nini? Usahau. Mimi hatuna uhusiano, mimi si wa kwenyu, kwa hivyo majina yangu ya sahau kabisa. Hiyo ni jukumu yako. Na kama hukujua jua hivyo, uko katika vita. Na hizi vita anayepigana ni ana ujuzi wa vita nyingi. Lakini yako ni kusimama na kumwambia kwamba mimi kwako nilihama, na si kuhama nilihama, unajua kuhama unaweza amua kurudi, ulitoka. I mean, Pastor Mariam ametuambia uling'olewa, na ulipong'olewa kwa hivyo umepandwa mahali kwingine ambapo ni kwa familia ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Nikimaliza kusema hayo, niruhusuni nifanye kurudia yale maneno ambayo leo mchungaji, watu wako wamekuwa wazuri, wamenipatia muda. Naweza fanya vitu vyote nataka. Leo sina shida. Leo sina shida na muda leo bwana. Leo wamekuwa wazuri. So wiki iliyopita tulianza katika somo letu ambayo ni la mfululizo wa mafundisho yetu ambao utakuwa katika mavuno kanisa na mavuno kote mwezi huu ambayo ni mwaliko. Na tuliongelea wiki iliyopita, juma lililopita tuliongelea kuhusu mwaliko na tukasema ya kwamba ni mwaliko katika imani, ni kualikwa katika kuamini, ni kuamini kwamba Kristo ni Bwana, amekufa mtini na amesulubiwa na akafufuka na amekuita ili ukawa na ushawishi mkubwa katika jamii. Tukaongea kuhusu watu ambao wanaleta ushawishi mkubwa na mambo ambayo watu wanafanya ili waweze kuonekana na ushawishi na watu waweze kuwafuata. Kuna wale wanaingia katika Instagram, kuna wale wanaingia katika Facebook, kuna wale wanaingia katika X. Hii X sasa formerly ilikuwa inaitwa Twitter. Na kuna wale ambao wanafanya kila juhudi ili waweze kujulikana na wawe na ushawishi na majina yao yanapotajwa. Na tukasikia ya kwamba kuna watu wanalipwa pesa mamilioni ili wakipenda tweet yako unawalipa pesa nyingi kwa sababu wana ushawishi mkubwa duniani. Lakini pia tukasikia kwamba Kristo na Mungu ambaye amekuumba na kuitwa kwako katika ufalme huu wa Mungu, kwa maana Kristo mambo aliyoongelea zaidi, kitu ambacho alikiongelea tulisema ni ufalme wa Mungu.
Alileta ufalme wa Mungu, aliongea habari ya ufalme. Anasema ufalme wa Mungu ni kama, yani katika mifano yake yote anasema ufalme wa Mungu ni kama mtu ambaye alienda kupanda mbegu. Anatoa mfano, anaoneshana ufalme wa Mungu ni kama nini. Lakini kutuita katika ufalme wake, alituita tuwe na ushawishi mkubwa. Kwa hivyo wewe ni mshawishi. Wewe ambao umeketi hapo ni mshawishi. Una ushawishi mkubwa, unaweza kuwa nao. Kama hujaanza kuwa na ushawishi, unaweza kuwa nao, kwa maana Mungu amekuumba na amekuitia uwe mtu wa ushawishi mkubwa, mtu ambaye anaweza ongea neno likabadilisha mahali. Neno lako likiwa linatoka kwa Mungu, neno lako ambalo umepatiwa na Mungu na nafasi aliyokupatia katika jamii, wewe ni mtu wa ushawishi mkubwa. Kwa hivyo usiogope, enda unene na Bwana ataanza kutekeleza neno lako, kwa sababu kitu kimoja ambacho tunafaidi kujua, Bwana hawezi tenda pasipo neno. Unajua mambo mengine ni ile mchungaji Martin anasema Sera, si Sara ule wa Abraham. Anasema si huyo, anasema Sera ni kumaanisha simama ufikirie huyo mtu amesema nini. Nimesema Bwana Yesu na Mungu hawezi fanya neno, hawezi fanya chochote pasipo neno. Kwa hivyo na anayetegemea anene ni wewe. Wewe sasa umepatiwa mamlaka ya kufanya mambo yafanyike. Unapotafuta amani, ni wewe unene amani hiyo katika mahali pale ambapo hakuna amani, kwa sababu una ushawishi na Bwana alikuita ukawa mshawishi. Kunapotokea furugu kazini kwenyu, ni wewe Mungu anategemea unene neno. Maombi umeomba kwa muda sasa, nena neno, kwa maana ukinena Mungu anaanza kutekeleza, kwa sababu Mungu tumesema huumba vitu kwa maneno. So ukisema kuwe na amani, amani inakuja kwa sababu unaweza kujiona duni, lakini wewe ni mtu mwenye ushawishi mkubwa. So tuliongea maneno hayo, na kuanzia leo wiki hii kwa dakika chache ambazo zinapita tutaongea kuhusu mwaliko wa jamii, wa familia. Mwaliko ambao tunauongelelea leo, tunaongea kuhusu mwaliko wa kuingia katika familia. Kwa maana Mungu hakukuita ukuwe peke yako. Kristo hakukuita ya kwamba usimame peke yako hivi wewe ujifanye bingwa katika mambo yote, kwa sababu hakuna mtu ambaye ana ujuzi wa mambo yote. Lakini alikuita ili uingie katika familia. Kiswahili cha kitambo kilikuwa kinasema jamii, lakini sasa Kiswahili cha kisasa wanasema familia. Hiyo ndio neno linatumika katika kuoneshana family ambayo ni wa familia fulani. Na kwa hivyo Mungu Kristo alipokuja hapa duniani, yeye alianza kutenda mambo na akaanza kuwaita watu, na tukaona wiki iliyopita ya kwamba aliita watu, akaita Petro, akaita Andrew, akaita Yohana na akaita Yakobo, na akawaita wakaacha shughuli shida ambayo walikuwa nazo. Na baada ya hivyo akaenda akiita wengine mmoja na mmoja, mpaka akawa na wafuasi wengi, akawa na kikundi cha watu ambacho kinamfuata. Na alipokuwa na hawa watu baadaye akaita katika somo letu la leo, ambalo somo ambalo tunalisoma main somo letu kamili ni katika Marko. Tulisema mwezi huu tunachambua kitabu cha Marko, hata kama si kwa undani sana, tutahubiri sana kutoka kitabu cha Marko. Na kwa hivyo katika Marko 3 kuanzia mstari wa 13 mpaka mstari wa 16, Yesu alipanda mlimani. Biblia inasema Yesu alipanda mlimani akawaita wale aliowataka nao wakaja. Akawachagua 12 wafuatane naye na awatume kuhubiri, wawe na mamlaka ya kufukuza pepo. Hawa ndio aliowachagua: Simioni ambaye alimuita Petro, Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo ambayo aliwaita hiyo, yaani wana wa gurumo ama wana wa radhi, Andrea, Filipo, Bartholomeo, Mathayo, Tomaso, Yakobo mwana wa Alfayo, Thadayo, Simioni Mkaanani na Yuda Iskarioti. Na Yuda.
Hii Biblia inaenda kwa sababu inasema na Yuda Iskarioti ambaye baadaye atamsaliti katika Kiswahili kile cha Biblia ile okay, na Yuda. So Kristo amechagua watu wengi, vikundi vya watu, kuna watu wengi wanamfuata. Anaenda akifundisha, anaenda akiwaambia watu habari za ufalme wa Mungu mahali kwingi na kwingi, wanatembea nao, lakini kisha anafika mahali. Alipofika mahali akawaita mlimani, na katika hao wote ambao walikuwa wameita akachagua 12 ili hawa wakuwe wakitembea naye kama vile Biblia ambavyo imesema, wakuwe wakikaa naye, na akaanza kuwa ndio anatuma, anashiriki nao katika mambo yake, akikaa anakaa na katika wale 12. Katika Biblia yote Yesu Kristo alipokaa na watu, baadaye unasikia inauliza ya kwamba wale 12 wakakuja wakamuuliza, ulipokuwa ukiongea na watu ulikuwa unamaanisha nini? Kwa sababu wale ndio aliwafanya jamii. Na kwa hivyo leo tunaongelea juu ya familia, tukasema ya kwamba hauwezi kuwa kama hauko katika familia. Unaona hii kanisa ya Mavuno Mombasa, sisi ni familia. Lakini hii familia ni kubwa sana, lazima tuigawanye katika vikundi vikundi. Lazima tuiweke mahali ambapo unaweza uliza maswali. Leo nikihubiri hapa mimi nitatoka, hautaweza kuniuliza maswali. Kuna wengine ambao ni wa familia yako ambao hapa tunaziita DG, ambao unaenda unaketi nao mnaanza kuongea katika undani wa neno hili na maneno mengine na mambo ambayo yanakutatiza katika maisha yako. Na kwa hivyo inafanyika familia yako ya kwamba una nafasi ya kukaa nao waulize maswali muweze kuingia ndani kuliko hapa. Mpendwa, hakuna kitu muhimu kama kuingia katika familia. Praise the name of the Lord. Hata wachana na mambo ya kiroho. Sasa kama watu wa Manchester United leo, Papsi na Maundu na J, unaona vile wanasimama bwana. Wakitoka hapa watavaa t-shirt ya Manchester United kwa sababu jana familia yao imetandika Luton na waliwatandika. Unajua hawajazoea kushinda sana. Oh, wachana hiyo. But you see, they are family. Na unaweza sikia mtu akiambia mtu usiongee habari ya na waletanie fujo, na hajaona London kule Manchester wanakaa, na hajafika ng'ambo kule ile, lakini kwa sababu yeye ndani yake ni wa familia ya Manchester United, familia ya Manchester United ikiongelewa vibaya tu, kuna watu na ni ukweli wamejiua kwa sababu ya mpira. Imerekodiwa ya kwamba watu walishindwa, mtu akaenda akajinyonga, na alipojinyonga watu wa timu yake na hawamjui wanakuja kuzika. Hata yani, kwa hiyo katika hiyo maziko utaona watu ambao hawajulikani katika hiyo kijiji, lakini walisikia mmoja wetu alikasirika tuliposhindwa. Wao ni wa jamii, wamechukua kile kitu cha ujamii, imeingia ndani yao kwa sababu wao wameingia katika jamii. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo hata katika si mambo ya kiroho tu, lakini katika mambo ya kawaida. Nakumbuka ndugu yangu Maundu, miezi 4, 5, 6 ama hapo alikuwa akiendesha baiskeli town na akagongwa na tuktuk akiwa na baiskeli. Yeye ni wa jamii ya watu wenye kuendesha baiskeli, kwa group za wale kuendesha baiskeli, na akaweka kwa status ule tuktuk alikuwa anataka kumwambia ni yeye ana makosa alipe tuktuk yake. Akaweka kwa wale ya watu wao wa baiskeli. Wakakuja watu within 5 minutes, kulikuwa kumekuja watu zaidi ya 5, hawajui, hajawaona, lakini wao wamekuja kusema tuktuk ndio yenye makosa, na hawataki kujua aligongwa vipi. Wametoka na hawajui, hajawaona. Ameweka kwa group, watu wameipigania simu, wakasema ya kwamba kuna jamaa wetu mmoja wa kuendesha baiskeli amegongwa na mtu wa tuktuk town na analeta shida. Watu kukusanyika town mara moja wakakuja. Maundu anaona watu hawajui, wamekuja na baiskeli, wameendesha baiskeli, wana helmet, wanamuuliza ni nani? Wanasema tuktuk ulikuwa na makosa, lipa huyu jamaa. Wewe lipa, utalipa huyu jamaa. Na kesi iliishia hapo. Mwenye tuktuk akaambia ndio mwenye makosa, wewe Maundu chukua baiskeli yako waende, kwa sababu alikuwa na watu wanampigania, watu hawajui. Haleluya! Kwa sababu kuna jamii hivi, yeye ni wa jamii, ni wa familia fulani, ni wa ukoo, kuna kitu ambacho wanafanya kwa pamoja, ni wa jamii.
Nilipoteza mbwa zangu. Kuna grupu ambazo tuko nazo katika za mbwa. Nikapost kwa grupu moja tu nikasema mbwa wangu amepotea usiku. Nilianza kupokea simu kutoka kwa watu ambao siwajui. Wananiuliza mbwa zako zinakaa namna gani? Zilipotea area gani? Tutoke twende tukatafute. Nikapigiwa simu na watu wa Kenya Society of the Protection and Care of Dogs. Wanauliza mbwa zako zinakaa vipi? Zikiletwa hapa tuzijui. People were concerned. Watu walikuwa wanakujiuliza huyu jamaa na mimi siwajui, sijawaona, na mbwa zilipopatikana wakaanza kusikia kusema Kisauni hapo kumepatikana mbwa, enda uangalie kama niliambiliwa mbwa, enda pale, watu wanauza mbwa pale, tumeangalia zinakaa namna gani. Watu wametoka manyumbani kwao, watu siwajui, wameenda kuangalia kwa sababu yangu, kwa sababu mimi ni wa familia yao. Tunaelewana jamaa? Hii mifano siitoi tu kusema ya kwamba kuoneshana ya kwamba kuna mambo kama haya, lakini naitoa ili tuelewe ya kwamba kuwa katika jamii, kuwa katika familia, manufaa ya kuwa katika jamii ni manufaa gani? Kwa maana katika jamii ndio unaweza kukua, ndio unaweza jiexpress, ndio unaweza jielezea vizuri katika jamii. Jamii, watu wa dunia husema, sijui nitaiweka nyumbani ni mahali pale utaenda na usikataliwe. Home is where you go and nobody will judge you. Hapo ndio kwenye familia. Hii familia unapoingia, na tunapoingia katika hii familia ni kumaanisha ya kwamba hapa tuko na uhuru, tumeingia, tumejulikana, tumejiachilia, tumeingia ndani na tumeanza kufanya mambo, na kwa hivyo tunapatikana nafasi ya kukua, tunapatikana nafasi ya kutembea katika maeneo ambayo Mungu ametuita. Yaani Mungu ametuweka huru katika hizi jamii ili tukatende kazi. Na Kristo alichukulia hii ya muhimu hivi ya kwamba alipokuwa akiongea, Biblia inapoongea kuhusu kuitwa kwa wanafunzi katika Luka mlango wa 6, Biblia inasema ya kwamba aliomba usiku kucha, kisha kesho yake akawaita, akachagua wale 12. Ilikuwa ya muhimu hivyo kwa sababu alikuwa anataka kufanya hawa watu wafanye kazi yake rahisi. Kwa hivyo kitu ambacho jamii inafanya ama familia inafanya, inafanya kazi yako ikuwe rahisi. Kwa sababu katika jamii Kristo alipowaita hawa alianza kuwafundisha. Na kitu cha kwanza kuwafundisha, aliwafundisha akaanza kuwatuma wafanye vile ambavyo alikuwa anafanya yeye. Biblia akawapatia pepo, nguvu ya kufukuza pepo. Hawa 12, endeni mfanye ninavyofanya. Endeni na mwelekeo huu mkaweze kufanya shughuli ambazo nimewaonyesha kufanya. Kwa hivyo kitu ya kwanza katika jamii tunajifundisha kutoka kwa jamii zetu, kwa familia zetu. Haleluya. Mtoto akiwa miaka 12 kabla hajaingia boarding school na ameenda ametangamana na watu wengine, unaweza jua karakta ya wazazi wake, kwa sababu yeye hajajifundisha kitu kingine, amejifundisha vile ameona wazazi wakifanya. Na kwa hivyo katika DNA ya huyu Kristo tunakuitia ya kwamba utaweza kujifundisha kutoka kwa jamii yako ya imani. Utaanza kufanya vile mambo ambavyo wanafanya. Mimi nitaanza kufanya kama Pastor Martin anavyofanya, nao wale ambao wananifuata wataanza kufanya vile anavyofanya. Kwa muda usioenda sana, tutaacha kusimama hapa sisi, wengine wataanza kusimama kwa sababu ni wa jamii katika nyumba hii, ni wa familia hii, na wanajifundisha kutoka kwetu. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa sababu hivyo ndivyo familia unafanya. Hakuna kitu kingine tunakuja kusikia kutoka kwa Mungu, tunakuja kufundishana sisi wenyewe, tunakuja kuambiana hapa utaenda na njia hii. Na tunapoanza kufanya mambo katika shughuli hiyo ama kuelekea katika hiyo mwelekeo, tunaanza kuwalea watu wengine katika jamii. Kristo akawaita hawa 12, akaanza kutembea nao, wakaanza kufanya maisha pamoja. Ile hakika kufanya maisha pamoja, mpaka Biblia inasema ya kwamba kukatokea harusi katika Kana ya Galili, na wakaenda na wanafunzi wake. Halo. Yaani Yesu alikuwa katika amependa familia hivi ya kwamba ameenda katika harusi na wanafunzi wake na akatenda muujiza wa kwanza pale. Kwa maana hii ni jamii, si ati watu wanaishi tu, si watu ambao amewaita. Ndio tuna encourage kila mmoja katika nyumba hii aingie katika DG ili wafanye maisha pamoja, waishi maisha, Hii kuonana kwa kanisa tunaonanaga lisali moja ikizidi, tunaonana lisali moja na nusu. Hatujuani vizuri, hatuelewani vizuri, lakini unapokuja kwa DG yangu unanielewa, nataka nini, napenda nini. Tunaanza kufanyika jamii, tunaanza kutembea kwa pamoja katika maisha. Ukipatwa na jambo unaweza nipigia simu niambie nimekupigia simu kwa sababu wewe ni wa jamii yangu, wewe ni familia. Ninakupigia simu kwa sababu nikueleze na hivi na hivi, na mimi kwa sababu ninakujua wewe ni wa jamii yangu, nashikilia, nasimama na wewe, naweza kutembea pamoja. Na kwa hivyo mwaliko huu tunapoanza kuongea, mwaliko wa nafasi ya familia ni kwamba tushikane, tuelewane, tuanze kutembea mmoja na mwingine katika, lazima yani uingie katika DG fulani uanze kutembea nao. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo lazima ifanyike ili uweze kuwa kile chochote ambacho Mungu amekuitia. Lazima utafute watu ambao mnaelewana, mnatembea nao pamoja, mnaenda mnafanya maisha nao, mnakaa nao. Kristo mifano yake yote katika mahali pale alipotembea unasikia, na akaingia katika nyumba ya Petro na akakuta mama mkwe wake ni mgonjwa na akamponya homa, kwa sababu ni watu walikuwa wamejuana, wameanza kutembeleana kwa manyumba kwa manyumba. Na sisi katika mavuno, na si Mavuno Mombasa yenyewe ni mavuno peke yake, ni mavuno kote ambapo kuko kuna system, kuna njia ambazo ni za kuanza maisha haya, kwa sababu hatutaki kuja tunakutana tu Jumapili. Actually mchungaji wetu anatuambianga hapa Jumapili, hii Jumapili ni gari ambayo umeleta garage. Inakuja inaangaliwa, inamwagwa oil, inatengenezwa. Hii ni service umeleta. Actually the neno hii jina service ni sawa, ni ibada. Umekuja service, unakuwa service, maisha inaanza kesho, na maisha hayo inaanza kesho mpaka Jumamosi. Unatembea na nani? Unajifundisha neno la Mungu wapi? Ni nini ambacho ni nani ambao mko nao katika maisha hayo? Unatenda mambo gani ili uendelee kukua katika kiroho ama uendelee kukua katika Mungu? Ili Mungu aendelee kuongea katika maisha yako, unatembea vipi? Na kwa hivyo lazima tuanze na tujue jamii zetu na tujue ambao ni familia wetu karibu nao, ili tunapofanya maisha nao, when we do, tunapofanya maisha nao tukaweze kujifundisha kutoka kwao na wao wakajifundisha kutoka kwetu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu ni kufundishana moja kwa mwingine, kwa sababu ni kuinuana moja kwa mwingine, kwa sababu ni kufanya mambo kwa pamoja, ili Kristo akaendelee kutawala, akaendelee kutuonyesha, akaendelee kutupelekeza katika njia zetu, akaendelee kuongea na maisha yetu mmoja kwa mmoja, na tukaendelea kutangamana na kuingiana, ili tunaposimama tukiongea kwa sauti moja, tunaongea kwa sauti moja. Okay. Sorry, sound team. Okay. Okay. Ili tunapoanza kutembea namna hiyo, tunaona nguvu katika jamii. Nilianza kwa kusema ya kwamba hauwezi. Katika dunia ya sasa inatufundisha ya kwamba unaweza peke yako. Katika sinema ambazo tunaziona, katika filamu ama vipindi ambavyo tunaletewa katika TV, tunaletewa habari ya superpower. Kuna kipindi kingine ilikuwa inakuja, ilikuwa moja ilikuwa inaitwa Prison Break. Prison Break ilikuwa ni nani main character? Michael Scofield. Michael Scofield. Na ingine ilikuwa inaitwa 24, ilikuwa na jamaa anaitwa Jack Bauer. Yaani anafanya ya kwamba akiwa peke yake yeye ni ame ya mtu mmoja, hataki msaada wa mtu mwingine. Yeye anaweza pigana na ashinde vita, anaweza pigana na jeshi kiasi gani. Naye Michael Scofield alikuwa ana uwezo wa kuunda mambo na mipango itekelezwe mpaka, lakini hiyo ni uongo tu, huo ni katika filamu. Hakuna mtu ambaye anaweza kutembea peke yake akatimiza mambo akiwa peke yake. Unahitaji mwingine, maana Biblia inasema ya kwamba sisi ni mwili wa Kristo.
Wengine ni mikono, wengine ni miguu, wengine ni kichwa, wengine wana sehemu yao ya kushikilia. Na tunapokuja katika jamii tunafanya mwili wa Kristo ukaweza kukamilika, kwa sababu mtu kila mmoja anashika nafasi yake, lakini hauwezi shika nafasi yako kama haujaingia katika familia. Hauwezi shika nafasi yako, hauwezi jua kile ambacho uko mzuri katika. Unaweza kujiona uko bora mpaka unajua ujuzi wa mtu unatestiwa na kutembea na watu werevu kumuliko. Hiyo nimesema ni sera. Ukiona nimenyamaza hivyo, nataka ufikirie inaitwa eh? Ujuzi wako unajaribiwa unapotembea na watu werevu kukuliko. Kwa hivyo katika familia kuna wale watu ambao wanakuonyesha kile unachokijua ni kidogo, tembea na mimi ujue zaidi, ili katika kukua kwako uweze kukua ufikie hicho kiwango kingine. Lakini hauwezi jua hayo mpaka uingie kwa jamii, utajifanya bora. Kwetu nyumbani ulikuwa unasema ya kwamba unasemanga mama yenu ndio anapika chakula kitamu mpaka utembee kwa jirani. Kabla hujatembea kwa jirani ujue mama yenu si mpikaji wa simba, si expert wa kupika simba, kule inapikwa kivingine. Basi lazima ufanye mambo haya, utembee ujue. Na kwa hivyo katika familia unapoingia, unapo plug in katika DG, unaona kile ambacho unajua, unajifanya wewe ulikuwa unajifanya mjuzi sana katika maombi, lakini unakuta ya kwamba kuna wengine wanakufundisha kuomba zaidi, na katika kufundishwa unakuwa bora. Halo? Tumesema jamii ni ya kukufanya stronger. Jamii ni ya kukufanya mwenye nguvu. Jamii ni ya kukufanya hodari. Jamii ni ya kuleta kile kidogo ambacho uko nacho na mwingine alete kile chake kidogo, yani familia kile kingine naye kidogo yuko nayo, na kikiunganishwa kinafanyika kitu kikubwa, kinaonekana kikubwa mbele pa Mungu na kinaweza kufanya mambo mengi, kwa sababu peke yako hauwezi kutekeleza majukumu ya Mungu. Halo. Pastor Martin huitanga bedside baptism. Bedpost. Bedpost Baptist. Unakaa kwako nyumbani na unasema najua mambo yote. Unakaa ama unakuja kanisani unasikia hii neno tu unatoka, unasema najua yote. Ukiambiwa ukusanyike na wengine unasema hauwezi, lakini unajua kidogo sana. Lakini hii statement uipate. Hii ukisahau chochote pata statement. Mungu aliandaa familia, aliandaa ushawishi wako kwa kukuweka katika familia. Pause. God prepared you for influence by putting you in a spiritual family. Mungu aliandaa ushawishi wako kwa kukuweka katika familia ya kiroho. Sisi tunaweza kuona vile jamii zetu zilizo sawasawa. Kuna majina yanaweza tajwa, ukasema mimi nimetoka familia ya fulani fulani, na kwa kutaja hayo majina watu wakajua ufahamu wako na wakajua ujuzi wako na wakajua umuhimu wako na wakajua kile ambacho unakiweza. Lakini Mungu kwa kukuandaa kuwa mshawishi mkubwa, alikuandaa katika hiyo uandalizi, anauandaa katika familia ya kiroho. Kukuleta kwako Mungu hapa, amekuleta hapa ili tutembee na wewe, ili katika kutembea kwetu na wewe ukaweze kuwa na ujasiri, ukaweze kuwa na yani ukaweze kuwa mtu wa influence kubwa, ukaweze kuwa mtu wa kuongea maneno ambayo umeyapata kutoka kwa Mungu kupitia kwa watu wake ambao wanasimama kwa madhabahu haya na kwa wale ambao mnaanza kutembea nao katika maisha yako. Mungu aliandaa hiyo. Ukuu wako uko katika kuungana na familia ya kiroho. Na kwa hivyo unajinyima. Unajinyima, kwa kizungu tutasema you are denying yourself. Unajikosea unapokataa kuungana na jamii ya kiroho, unapokataa kuungana na familia ya kiroho, kwa sababu katika maisha yako ya ushawishi ukuu itatokana na kujiunga kwako na kuingia na kuanza kutekeleza na kuanza kutembea na kuanza kufanya mambo katika jamii, kwa sababu katika jamii ndio pale watu watakutoa makosa na hautakasirika.
Halo? Hapo ndio mimi kwa DG yangu, kwa wale ambao watu wanakuja na wanajua, wananitoanga makosa hapo kwa hapo. Nikiongea kitu naambiwa hapo kwa hapo, na nisikasiriki kwa sababu hawaniambii ili nikasirike, hawaniambii kwa ubaya, wananiambia ili wanifanye bora. Na kwa hivyo pia mimi naweza kuambia makosa yao bila kukasirika, kwa sababu wanajua nia yangu si kuwadunisha, nia yangu ni kuwafanya wakuwe bora. Kwa hivyo na hiyo ndio jamii, watu wale ambao wanatupenda, watu wale ambao tunaishi nao, watu ambao tumezaliwa pamoja, hao ndio watu ambao wanatuinua, wanatuambia vitu openly. Na nikianza kutembea kwa njia mbaya, ninaambiwa openly, kwa maana haniogopi, sisi ni familia. Na ndio Mungu anataka tufike kiwango hiko, ili adui anapoanza kutupa mishale yake, kukawa na watu watakwambia hii ni makosa na hii ni makosa, ili wewe urekebishike katika upendo. Praise the name of the Lord. Nikikuja hapa nikukemee na nimekuona leo siku ya leo ya kwanza, utakaa kunichukia muda mrefu. Utakaa kuniuliza ule mchungaji alikuja hiyo kanisa nilienda nitukanwe. Alisimama pale akasema maneno magumu magumu na maneno makali makali. Lakini kwa DG yako mtu akikwambia ni mtu ambaye anakujua. Ni mtu ambaye mmetembea na yeye. So hii mwaliko wa ambayo inakupatia free pass ya mahali pote, yani inakupatia uhuru wa kutembea mahali pote katika nyumba, ni mwaliko. Kitu ya kwanza, umeungana na sisi kama kanisa, tunakusihi ungana na sisi katika DG. Halo? DG ni nini? Ni watu wanakusanyika pamoja, wanaomba pamoja, wanaombania. Ni watu ambao wanafanya vita pamoja. Zile simu nyingi sana mchungaji anapokea, mtu anapokuwa na shida hapa kanisani hapokei kutoka kwa mtu mwenyewe, anapokea kutoka kwa DG leader wake. Mtu anampigia mchungaji simu anamwambia mshirika wangu wa DG yetu fulani amegonjeka, kwa sababu wao ndio wanapata habari kwanza kabla mchungaji hajajua, kwa sababu wako huru, wameweza kuambiana. Na kwa hivyo hii sikukemei. Ambi wale wako kwa DG wainue mikono juu tafadhali. Hey. Hebu ule mtu hajainua mkono umuulize wewe uko kwa DG, wewe uko kwa DG kwa, oh, kama ama ni mgeni atamuuliza baadaye. Wacha wageni wakiitwa baadaye wataambiwa. Wale ambao ni wageni poleni, hatujawalika, hatukuwa tumekaribisha wageni. Ndio nimesema nikikemea hapa sasa, labda mgeni sasa ananichukia, ananiuliza DG ni nini? Anaanza kujiuliza, lakini wale wanajua ni maana. Kwa hivyo hii ni mwito na mwaliko wa watu kuanza kuingia kwa DG, watu kuanza kufanya maisha pamoja, watu kuanza kutembea pamoja na wale wengine, na wanakuwa responsible, wanakuwa accountable, wanaweza ulizwa maswali bila kukasirika, wanaweza ulizwa maswali, wanaweza rekebishwa. Huu ndio mwaliko wetu. Mwaliko wa mwezi huu, mwaliko wa wiki ya pili ni kwamba ingia na uanze kukaa na watu, anza kutembea na watu, tafuta watu. Na hii swali hii mwezi, hata kama sijauliza, nitaliuliza, tutaendelea kuliuza kuanzia sasa. Wewe unafuata nani? Na je, anajua unamfuata? Halo? Si kusemanga mimi nafuata Pastor Martin na hajui ati unamfuata, hajui ati wewe ndio model, yeye ndio model yako ya maisha, inaitwa role model. Yeye ndio role model wako na hajui, unaenda unamwambia. So hii swali tutaanza kuuliza ya kwamba wewe katika mwaliko huu wa kufanyika jamii, wa kufanyika familia, wanajua wale watu ambao unawafuata wanajua, je, wanajua unawafuata? Wanajua, je, wanajua ya kwamba uliamua katika maisha yao? Na kwa hivyo ni lazima uanze kujiuliza hiyo swali, nafuata nani? Mimi nikifuata Pastor Martin, lazima kuna wale watu ambao wananifuata. Je, najua wananifuata ama sijui bado wananifuata? So lazima tukue na hiyo mwelekeo katika jamii, tujue ya kwamba tunafundishana, kwa sababu injili ambayo tunaipata leo tunaipata kwa sababu watu 12 walitembea na Yesu kwa muda wa miaka 3, na baada ya miaka 3 wakawa wamefundishwa yale yote ambayo Kristo alikuwa ameyabeba, akayamwaga ndani yao.
Na alipomwaga maisha yake ndani yao, nao pia wakatoka wakaongea maneno hayo na watu wengine ambao pia walianza kuwafuata. Ndio Paulo anaambia Timothy ya kwamba kile ambacho nimekuambia enenda ukawaambie wengine, nao waambie wengine. Kwa hivyo hii habari ya Ukristo ni kufikinishiwa kutoka kwa mmoja mpaka mwingine, na inatakikana ya kwamba ifanyike katika jamii za kiroho ama familia za kiroho, ambapo kuna kufundishwa, kuna kukaa chini na kufundishana. Na unapofundishwa na wewe unaenda unapata watu wako, unawafundisha habari hiyo njema, nao wanaanza kufundishana. Na ndio sasa tunasema katika DG zetu, that is what, hiyo ndio itafanyika na ndio inaanza kufanyika na ndio imeanza kufanyika, ya kwamba lazima tutoke na twende tujiunge na watu ambao tutaanza kufanya maisha nao, na tukianza kufanya maisha nao tunawaongoza katika njia za kiungu na tunawapeleka katika njia ambayo Mungu anataka. Nilisema ukisahau kitu chochote, kumbuka hili ya kwamba Mungu aliandaa ushawishi wako mkubwa kwa kukuweka katika jamii ya kiroho. Lakini swali yangu nikianza kumalizia ni kwamba uko katika hiyo jamii ya kiroho? Je, jamii yako ya kiroho ni nani? Hii swali nilifaiwa kuwauliza tukianza. Ukipatwa na shida unapigangia nani simu kwanza? Who is your first call? Ni mtu wa nani wa kwanza kuita kwa simu unapopatwa na shida? Unapotaka kuelezea mtu jambo ambalo linakukwaza, ni nani wa kwanza kupigia simu? Hiyo ni swali muhimu. Nitaanza kukujibu ya kwamba wewe umeshikana na kina nani, na kama uko katika jamii ya kiroho ama bado haujaingia, ama umeanza kuachilia maisha yako kwa watu wa Mungu wakaweza kutembea na wewe. Ule mtu ambaye ukipatwa na shida unapigia nani kwanza? Unafikiria juu ya nani na unampigia simu? Kwa sababu kwa kawaida unapigia jamii, utapigia watu wenyu, utapigia mtu ambaye umetembea naye, utapigia mtu ambaye mnaelewana naye. Na kwa hivyo ninapokamilisha mwaliko huu wa leo, natamani niombe na naombea kwanza kama viongozi wa vikundi vya hizo za DG. Wewe kama ni kiongozi wa DG, tafadhali inua mkono wako. Nataka kwanza niombe pamoja na wewe ili Bwana akupatie neema ya kuongoza katika kikundi hicho. Ukuko na viongozi wa DG katikati yetu. Haya, hao tunawaombea, tunaomba neema ya Mungu. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, naomba kwa sababu ya watumishi hawa wako Bwana, wanapotumika katika kuwaongoza watu wako, naomba ya kwamba neema yako na nguvu zako na ufahamu wa neno lako Bwana ukawa juu ya maisha yao, ukaweze kuwaongoza wakiongoza, uweze kuweka hekima yako juu yao, ili ufalme wa mbinguni wanapoongoza wakaongoza kutoka kwako. Tunaomba neema yako ikatembee pamoja nao, ukaonekanie wakifanya shughuli hii yako kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Na naomba hii ombi ya pili, na naomba kama unataka kuongoza kikundi cha GG, if you want, kama unataka kuanzia leo uongoze kikundi cha GG, inua mkono wako. Naona hiyo mkono, asante Bwana, wabariki hiyo mikono katika jina la Yesu Kristo. Tuwapatie makofi hao watu wanaojitolea. Haya, tuombe. Baba na Mungu wetu, asante kwa watumishi hawa wako ambao wainua mikono yao, wako tayari kuanza vikundi vya kuongoza watu wako. Naomba kwa neema yako Bwana ukawanemeshe ya kwamba vile vitu ambavyo vitahitajikana kwa kuongoza DG ni mahali pa kukutana, ni njia ya kujiandaa kungojea watu wako Mfalme, ya kwamba utakuwa nao na utafungua milango kwa utukufu wa jina lako. Kwa hivyo tunawapatiana kwako na tunaomba ya kwamba Bwana, kwa kuinua huku mkono Bwana, ukafungue milango yao wakaweza kupata vyote ambavyo wanahitaji, wakashikilia hizi vikundi katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Na wewe hujajoin DG yoyote, unataka kujoin DG, inua mkono wako. Wewe hutaki kuongoza, unataka kujoin, unataka kuingia. Uko hapa, hauko kwa DG, inua mkono. Naona haya, hiyo mikono, nao wapigiwe makofi hawa na waangaliwe. Basa Mariam, unawaona? Na huyo anauliza hiyo swali ya ombewe, kuna mtu karibu naye. Kevin, wekelea huyo mtu mkono.
Anyway, DG ni vikundi vya, ni pale tunakutana, is discipleship groups. Simply put, ni pale tunakuja kudiscuss hii habari tumesoma leo na habari nyingine yote ya Mungu katika manyumba za watu. Kwa hivyo nyinyi mlioinua mikono nimewaona na Pastor Maria amewaona. Kuna DG karibu nao. Waongozwe katika hizo DG. Naona Mrs., naona hawa wapendwa wawili, najua kuna DG karibu nao. Kwa hivyo wacha tuwaombee pia katika jina la Yesu Kristo. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya watu wako wanapokata kauli ya kuja kuungana na wengine ambao wanajifundisha kuhusu neno lako katika manyumbani. Tunawakaribisha Bwana, tunaombea neema yako wanapoingia, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Bwana awabariki. Ninapoita Pastor Mariam akaweze kuendelea kutoka hapo. Bwana awabariki sana. Mavuno Mombasa.